Mambo vipi mtazamaji wa Minambaxela Media TV? Mimi wananiitaga Faila Supi Far Boy Far Wizi ya mkali kabisa kwenye game ya Singeli. Leo tumedondoka pande fulani hivi, pande za Pugu kwa Mustafa. Tumekuja kupiga stori na msanii ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye game ya Singeli ambaye anafahamika kama Young Tozi.
Okay, twende.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Minambaxela Media TV na Singeli Connect? Kama nilivyokuambia before kwamba leo nitadondoka vipande fulani hivi vya Pugu kwa Mustafa na kuja kupiga stori na wanangu wa Ubabe pamoja na familia yangu au familia yetu katika mziki wa Singeli, anajulikana kama Young Tozi. Ya, mambo vipi hapo msanii?
La fresh mkali.
Ya, vipi wakati?
Wakati jana bless.
Sawa.
Ya zinga.
Ya. Bwana, niliona last week kuna ngoma uliachia inaitwa Nisamee. Ya, tulikuwa tunatamani kujua kwamba katika ngoma Nisamee ulizungumzia nini yani kwa ukubwa?
Yaani nisamee mshikaji wangu nilizungumzia mimi yani mazingira ya si unajua sisi vijana tunaishi na bi mkubwa zetu na mablaza zetu, si unajua. Kwa hiyo unakuta katika moja na mbili unakupo kabla hujapata mafanikio, sijui ushanifahamu hapo tuongelee yani. Kwa hiyo kabla hujapata mafanikio unakuta ndugu zako wote wanakupush katika moja na mbili. Yaani dakika mwisho kuja kupata mafanikio ndugu zako wanakataa kutoka nao kwa brand. Ndio maana tuka create kile kinachoitwa Nisamee. Imadi kije kuteki ambapo kwamba ni bwana tusijisahau sana katika mafanikio, si unajua. Kuna bibi kubwa zetu tumeishi nao, kuna mabla zetu, kuna mafadha zetu. Kwa hiyo kuna watu wengine wakipata mafanikio kidogo tu bwana ile mtu fulani ule ni bless nini bwana, pita kushoto. Kwa mwisho wa siku unakuta mtu apata mafanikio, mwisho wa siku unakuja kufeli katika kimaisha au wao wakataa unakuja kufanyaje? Kuja kuwakumbuka. Ndio maana nyimbo Nisamee ikaja kufanyaje? Ikaja kutoka na tukaja kuiandaa.
Ya, kama kawaida huwa nikutanaga kwanza na msanii huwa anaweza akaanza akaimba kidogo au nikaanza kumuuliza maswali, ila before ya kuendelea lazima kidogo msanii atupe kidogo, ili mradi watazamaji wajue kwamba tupo na msanii. Tupe kidogo kipande chochote katika ngoma yako.
Ya kipande kuna kipande bwana katika nyimbo yetu first of all cha kwanza kabisa pale. Si unajua. Mi hata kama nimekuwa mie, ila kwa mama ni mtoto mie, najua kuna ujana nyie, ila ngoja niwahadithie, nina siri ya moyoni, mimi nataka kuwa hadithia, na Mola kanipa kipaji, mimi kikubwa cha kuwaimbia, nikajikuta mjuzi, bwana kiburi nikajitia, ona nilivyopata jina, mke na watoto nkawakimbia. Hapo ndo visa vikaanza kutokea, mama akipiga simu namkatia, watoto wanaumwa ila sikuwatumia, muda wote nipo ba na mara natumia e Mola ya.
Ya, nadhani nimemsikia bwana mkali kabisa Young Tozi. E bwana, katika ngoma zako ambazo wewe ulizoimba au ambazo ulizowahi kuandika, kitu gani ambacho kimewahi kukutokea katika maisha halisi kabisa?
Da, kitu kama kimetokea katika maisha uhalisia kabisa. Da, vipo vingi, ila kuna kitu cha kuumiza blaza. Yaani katika nyimbo zangu mimi bwana, kuna mambo ya kuumiza umiza kidogo na mahusiano, si unajua je. Hivyo vitu real kabisa vimetokea, si unajua. Yeah. Na kuna vitu vingine kukosa, kuna kukosana na washikaji nini, si unajua mtu unanata unaonekana mtu unafanya namna gani vipi. Ila vipo vingi na changamoto hazikosekani.
Ya, unajua katika game yetu ya Singeli kwa mwaka huu au na mwaka jana tumeweza kushuhudia kwamba kuna baadhi ya wasanii wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine. Sasa kwa wewe binafsi kwamba tulikutaga history kwamba kuna sehemu ulishai kuwepo, je, kwamba hiyo sehemu ambayo ulotoka mpaka leo bado zinaita?
Da bwana, kusema kweli mshikaji wangu, ya mimi niko Fisherman Gang. Sawa, nilikuwa Fisherman Gang ila kutokana na kujitafuta mwenyewe, sawa, ikabidi mimi nitoke Fisherman Gang nikaja Ubabe. Yaani tukaanzisha sisi wenyewe logo yetu sisi ya Ubabe. Ila sio kama nilitoka pale Fisherman Gang kwa vikwazo. Hapana, kutokana na kujitafuta mwenyewe. Unajua kuna vitu vingine sasa kuna kumenejiwa na mtu na kuna kujistendia mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikabidi mimi nifanyaje, nijistendie mimi mwenyewe na washikaji zangu, tuwase tufanye muziki.
Kwa ina maana zinaita ni kama kawaida, mna noma, inaweza ikatokea wa show nini fresh.
Yaani mwanangu mimi sina kinyongo na mtu yoyote mshikaji wangu kutokana na vipi? Ah, maisha bro. Unaweza mkakosana na watu, mwisho wa siku watu hao hao uliokosana nao, si unajua ndio wakaja kukupush mbele. Kwa hiyo mimi kitokea sima Fisherman Gang yote bwana, wao Tozi njoo sehemu fulani, si unajua mimi siwezi nikaacha kwenda, mimi nitaenda.
Kwenye akaunti yako ya TikTok nilikagua kagua, kuna baadhi ya post nikaona unasoma soma mikadima fulani hivi ya sasa. Unajua katika game yetu ya Singeli au katika maisha yetu ya Kiswahili haya, wewe ukiachana labda na masuala ya dini, ushai kuamini kwamba kuna sehemu fulani hivi lazima upite ili mradi wewe uweze kufika sehemu?
Da, mimi bwana, nacho kikubali mimi bwana katika maisha yangu, mimi namwamini Mungu tu bwana. Kutokana na vipi? Hata hao waganga, sawa, waganga sijui kusema watu wote wanaofanya vipengele vyao vya kishirikina, sijui mpaka mtu tobo kwenye muziki, hao wote wakikaa chini wamtegemea Mungu. Kutokana na vipi, mtu hawezi kupiga tunguli zake tu, anapiga tunguli zake nyuma ya kamera huko amtegemea Mungu. Bwana, huyu jamaa nimepiga tunguli zake, isipoenda, Mungu ninyoshee na mimi nionekane naweza kufanya kitu fulani. Kwa mimi katika vitu vyote mimi namwamini Mungu, mshikaji wangu. Mungu akikunjua mambo yangu mimi yataenda, ila siamini imani zingine kaka.
Ya, unajua katika maisha ya hapa kuna kila mtu ana ndoto kwamba bwana, mimi nikipata gari fulani mimi ndo nani yangu. Sasa tukija kwenye engo ya mziki, wewe unatamani kufanya kazi na msanii gani? Kwamba sema siku moja bwana nikipiga kazi na fulani akibless vocal mimi nitakuwa nimetimiza ndoto yangu.
Mimi bwana kwenye mambo ya collaboration bwana, kusema mtu gani ambaye kwamba nitafanya kazi itakuwa imepoa. Mimi bwana wapo wengi. Ila nina bless yani ambapo kwamba leo na kesho. Si unajua. Yaani mimi au ni wa mention watatu au unasema vipi? Yaani mimi katika watatu na mention ambao kwamba nawakubali, sawa. Ambapo kwamba nikikaa nikifanya kazi naweza ikanyoka. Mimi wa kwanza kuna mtoto Haga. Unajua Malume. Mimi Malume nikikaa naye nikifanya kazi na kuwazinja. Malume kuna huyu nani huyu bwana hawa watu za Mbagala bwana wa
Nani Elisha
Mr. G huyu uncle yupo.
Muntadi.
Montadi na Mr. G hao wawili mwanangu. Na nikiachana Malume mambo yanakuwa fresh.
Kwa ina maana hapo ni Malume, Muntadi pamoja na Elisha mzee wa G. Da, kweli. Kingine ambacho nilikuwa natamani kujua kwamba hakuna kazi ambayo inakosa changamoto na hakuna maisha ambayo unaweza ukaishi bila changamoto. Wewe binafsi katika maisha yako ya mziki ni kitu gani ambacho kinakufesi sana?
Ni bwana problem facing yangu hapo kwamba inaniface mimi kutokana na kujitafuta. Sawa. Kujitafuta vipi? Yaani mwana timu ubabe kama timu ubabe sisi na watoto ambao kwamba ni tumejibless sisi wenyewe yani kufocus katika muziki. Kwa unakuta kuna kauli ndio tunasema wenyewe changatule. Sijui ushanielewa kaka. Kwa sisi timu ubabe ni watoto ambao kwamba ni changatule. Tunachanga dusko, tunaingia studio tunafanya kazi. Tunachanga dusko, tunafanya kitu fulani. Bado hujapata ile kusema tutajibomba fire, bado tuna crew kubwa au tuna hela nyingi ya kufanya kazi zetu kwa wakati. Yani problem facing ipo hiyo tu ndugu yangu.
Na vile vile ni kuwa natamani Watanzania wajue kwamba mpangilio wa kazi zako katika mwaka huu zipo vipi. Tutegemee EP na albamu au tutegemee tu nyimbo mbili tatu?
Mchongo wa EP baba upo. Yaani EP, albums hizi zipo. Kuna project tunaziandaa kaka. Soon inshallah Jackie Bless tunafanyaje? Tutazi prove, tutazitupa ya watu wataona. Na muziki msafi siku zote kaka unaongea. Kazi zipo, collaboration zipo.
Ya, hivi kuna sehemu gani ambayo mchizi wangu ushawahi kwenda yani afu kasema da mimi huku bwana, huku mimi pande hizi hawanioni tena hizi kuja kushika kipaza?
Pande hizo rafiki yangu. Mimi nakumbuka nilikuwa hivi wanapaita Majoe, kuna sehemu fulani panaitwa Poland. Hiyo kaka, kabla sijaanza hata kwanza kuachia ngoma hivi mimi nilikuwa naendaenda sana. So unajua kabla hujaanza kuimba imba unakuta kuna ile maisha ambayo kwamba unaenda kwenye mzingo unaomba nafasi. Bwana, hebu nipe dakika mbili mimi niimbe. Kwa unakuta ile unaimba ile usela nione ile. Oh, nipaishe, nipaishe mimi mtu fulani. Anza kaka, mimi sikumpaisha mtu hiyo siku kaka. Kilichonikuta ndugu yangu, kaka mimi nilibabuliwa. Kaka nilipigwa na uni kaka, dakika mwisho kwa Poland pale sitokuja kwenda kutokana na vipi? Yaani kuna ile maisha ambayo kwamba na kisela unajua ile nipaishe nipaishe mambo hayo. Ila sasa hivi nadhani muziki wa Singeli umekuwa yani tuseme worldwide, yani watu washajifunza kutokana na maisha ambayo kwamba mtu kusema nipaishe nipaishe au mambo ya kizamani hayo. Kwa mtu anakuta mtu ukiimba nyimbo yako nzuri, mtu akipenda, mtu hana haja. Ila inshallah naweza nikaenda kwa sasa hivi. Ila before huko nyuma kaka kwenda kaka kwa mtihani.
Hivi unatamani kitu gani serikali yetu iweze kutusaidia ili mradi mziki wa Singeli uweze kuwa mkubwa zaidi ya hivi ulivyokuwa?
Serikali mimi niko naiomba iwe yani watu improve kwa kitu kimoja ambapo kama Support ziwe nyingi. Japo sasa hivi kuna support kubwa inaonekana ni singeli kweli sasa hivi. Sio kama zamani mtu singeli hapa barakashia sijui ni nini, hamna. Ila sasa hivi kuna percentage kubwa sawa ametufanyia singeli imekuwa kubwa, watu sasa hivi unakuta mafaza washua mpaka viongozi wa serikali sasa hivi wanakubali muziki. Ila kwa mimi ninachoona mimi, yani waweze kutuconnect tu na hizi nchi zingine ambapo kwamba tutegemea ambapo kwamba msanii wa singeli anaenda kufanya collaboration na mtu labda wa Brazil, labda Mexico, yani connection zile za nje ziwe nyingi kwa serikali. Nachokiomba ni hicho.
Hivi wakati unaanza sasa mazingira yako haya ya music haya, familia yako moja kwa moja ili bless au kwamba kuna kipingamizi kidogo?
Ah, mimi wako tu swala tano ndugu yangu. Yaani kutokana na buba ni mtu useme kunyoshea, ni bwana mwanangu fanya kitu fulani. Ilikuwa ni yongo kutokana na vipi? Mimi wazazi wangu bwana watu wenye imani. Kwa hiyo walikuwa wanategemea mtu aimba singeli, sawa. Yaani huo ni muuni, yani wa kutupwa, mtu anakaa nikifanya hivi tu. Yani singeli kuonekana katika familia yangu mimi ni mziki ambao, yani mziki ambao kwamba ni wa kiuni. Ila baada ya kufanya vitu watu wanaviona, ikabidi wafanyaje? Wakunjue bwana dogo sasa hivi kashakuwa bwana. Mziki wake anaoimba upo hivi. Una maslahi gani? Hauna fujo, hauna sijui mchomoe panga mpige nini, hauna. Basi fanya mziki wako. Amenikunjulia inshallah nafanya kazi.
Kwa sasa hivi unaweza labda ukafika home ukaambia bwana mimi na safari bwana ingia Dodoma hapo kuhusu singeli na familia ka bless.
Yaani mimi kuhusu masuala ya musician kaka, kwa upande wangu mimi sasa hivi na familia yangu, kitu ambacho kwamba kimenyooka. Hakina mambo mengi. Sawa, hakina mambo mengi. Yaani mimi kwa bwana mzee bwana muona kesho, mimi natoka nenda sehemu fulani. Mambo ya muziki, mambo ya muziki. Basi sawa. Yaani na baraka pia wanafanyaje? Wananipa.
Na vile vile nilikuwa natamani kujua support katika mtaa huu ambao tumekuja kutembelea ipo vipi katika upande wako wewe wa muziki wa singeli? Support ipo au ndo nabii akubariki kwao?
Kaka, timu ubabe ubabeni kaka. Yaani timu ubabe ubabeni. Yaani mimi support bwana hapa mtaani hapa. Yaani kweli unakuta yani sio kama hamna support, support ipo kaka. Na unakuta yani ndio hiyo hiyo Singeli Connect kutokana na iko mambo ya Idi tu. Ila unakuta nikienda sehemu bwana gang langu bwana nimepona na kufanya kitu fulani. Lazima nitoke naona mtaani niende na sehemu. On the street lazima tuingie. Na tunafanya kazi ya kueleweka na watu hapo. Umeona umati hapo, wengine hawapo kutokana na majukumu. Ila mimi nikipiga simu halo halo bwana na kipindi sehemu fulani hapa nimewastukiza ndio ile amekuja nangu kama unavyoona. Ila support kaka ipo.
Kwa hiyo tutegemee kwanza, kuna swali kidogo ya kuzusha tankuulize. Hivi tutegemee collab na bosi?
Na bosi.
Bosi ibaki. Wavuvi.
Wavuvi Fisherman Gang au vipi? Ah, mimi bwana Fisherman Gang bwana mimi sina ubaya nao ndugu yangu. Kwa hiyo kaka kama Jupli sawa tuseme bwana kaja Zairi Sheri bwana Young Tozi bwana tufanye kazi, mimi kazi nao nafanya. Sina ugomvi kaka. Pia hata mimi mwenyewe nikitaka kufanya kazi bwana katika kazi yangu hii bwana hapa Jupli anafaa kukaa. Kaka mimi namuita. Labda kama kukunjua kukunjua na management yao Fisherman Gang. Ila timu ubabe kaka sisi hatuna kinyongo na mtu yoyote, kazi kaka sisi tunafanya.
Kwa ina maana ni ubabe imenyooka by order.
Yaani ubabe ubabeni kaka, haina box za kishwazi.
Alafu sasa ni kwa ni swali sio atanijibu meneja pale, sijui wewe unaliweza hivi. Kwanza kabla ya yote, kwa nini ubabe? Meneja kwete kipaza uongo?
Hiyo ubabe
Ngoja nisoge kwa meneja huku. Wa KVG. Ngoja nisoge kwanza kwa meneja hapa. Meneja bwana, tunaona ubabe, tunasikia ubabe, hatuelewi ubabe.
Ubabe ndo logo bwana. Unajua zile kila sehemu wana logo yao. Umeona, sisi tulikaa vijana, tunajua zile tukaamua tufanye kitu fulani. Umeona, ndo ikaja hiyo ubabe.
Ah, kuna maana ni ubabe ipo kama ubabe, na mjamaanisha ule ubabe tunaujua sisi, ila kuna ni yake.
Ah, so ukorofi ila tu yani ukija kuzingua lazima uzinguliwe, lakini sio wakorofi wa kuanzisha, hamna. Yani tunaishi na yani kwa amani, yani hata ukiuliza mtaa mzima sisi ndo vijana ambao tumekuwa na amani, tunacheka na watu wazima, tunacheka na vijana watoto wote. Umeona, ubabe yani imekuja tu kama ni logo. Umeona, logo fulani, basi ndo hivyo tu.
Kwa ina maana meneja atakuuliza tena kitu kingine, ukiachana na Young Tozi hapo tumemuona ubabe, vile vile tutegemee kuona wasanii wengine au kuna wasanii wengine ambao wapo tayari katika ubabe?
Ah, wasanii wapo ila bado hawajatambulishwa, ila wasanii wapo na wataendelea kuja. Unajua ubabe ni familia fulani hivi ambayo tunakuza vipaji vya wenzetu ambao hawana uwezo wa kufika sehemu fulani. Kwa hiyo unaona akifika hapa bwana, sikiliza, fuata hivi hivi hivi, akishafuata tu zile sheria ambazo tunazitaka sisi na tulishaangalia kipaji anacho, Sisi hatuna noma naye, umeona? Atatambulishwa na itajulikana tuna msanii fulani hivyo na hivyo, ila kwa sasa bado tuna Young Tozzzy ndo rasmi.
Nilitegemea nikija hapa nitakutana na ma TikToker na waonagaonaga wale, ila leo sijawakuta leo.
Ah, unajua kila yani unajua leo Jumamosi, unajua zile matiktoka wengi wanaenda zao kushuti nini, unaona kila mtu na harakati zake, lakini mimi mwenyewe nilijua watakuwepo, lakini ndio kuna sitofahamu fulani imetokea, itabidi wapandishe juu kwenda kufanya mambo mengine.
Na katika ambao wapo hapa hapa kuna DJ hapa.
Hapa DJ hayupo ndugu yangu.
DJ naye leo kaingia kwenye moja na mbili.
Kwenye moja na mbili, harakati za kutafuta, si unajua tena.
Bwana, kama mlivyomsikia meneja Ubabe, vile vile ana mazingira yake, ana content fulani ambazo anatengeneza zinaitwa Kivuruge. Muingie pale mkatie power, mkatie support kubwa ili mradi aweze kuzidi kumove kabisa. Vile vile meneja, nilikuwa natamani uongee kitu na mashabiki wa Singeli na Tanzania kwa ujumla, kitu gani ambacho unakihitaji na nyie kama Ubabe mnahitaji kitu gani kutoka kwa Tanzania ili Ubabe izidi kwenda viral.
Kikubwa ni support. Umeona? Kwa sasa hivi mziki wa Singeli sio mziki tena wa kihuni kama ulivyokuwa unafikiriwa zamani. Umeona? Sasa hivi mziki wa Singeli umenyooka. Kila mtu anaona, social media zote zinafahamu. Kwa hiyo sasa sisi kikubwa tunachotaka ni support, ili mradi tutoke sehemu fulani tuende sehemu fulani. Hicho tu.
Kama mlivyomsikia meneja Ubabe anasema kwamba anachokihitaji ni support, kwa sababu siku hizi mziki umekuwa mkubwa, mziki unategemea digital. Kuna sehemu kibao ma TikTok, ma YouTube, mawapi huko, kuna sehemu ambazo mnaweza mkasupport, mkashare, mkalike, mkacomment, Ubabe wakazidi kufanya vitu vikubwa. Vile vile tulimsikia hapo meneja kwamba alisema tutegemee wasanii wengine na tutegemee watu wengine. Nahisi kuna madansa vile vile Ubabe, si ndio? Yeah. Nikirudi bwana kwa msanii wangu, msanii, kwamba nimekupa nafasi this time uongee na mashabiki na Watanzania kwa ujumla, what you need, unahitaji kitu gani kwao kwa kuongezea?
Mi bwana, kwa uhitaji wangu mimi bwana, ni kwa mimi na uhitaji wangu vitu vile au kitu kimoja bwana, support ziwe nyingi ndugu zangu, kutokana na umeona mashabiki sawa, wanataka kitu kizuri, licha ya kitu kizuri pia ni support. Support yani support ya kwa gani, support zikopo nyingi na sisi tunaweza kufanya muziki wetu vizuri sawa. Kwa hiyo ni mchongo wa hivyo tu, yani ni support ipo hivyo. Kazi zipo nyingi kaka, ila ni mchongo wa support, yani vitu vile vikishashabiana, muziki mzuri na support, basi kitu kimoja kinanyooka ambacho kama ni kizuri.
Ya, hivi ile ngoma yako ya Nisamee ile watu wanaipataje? Maana ni sehemu sahihi ya kuweza kuambia watu ile ngoma wanaipataje waje kutia pao.
Da bwana, ile ngoma Nisamee ile ukiingia ka YouTube unaipata. Ukiingia YouTube ukiandika Young Tozzzy nyimbo inaitwa Nisamee, unaweza ukasubscribe ya unaipata kwenye akaunti yangu mimi hapa Young Tozzzy kama Young Tozzzy, kwa sababu na akaunti yetu YouTube, na akaunti yangu ukiingia ukiandika Young Tozzzy nyimbo Nisamee unaipata.
Ila kabla bwana sijamaliza kipindi cha kwanza, nitamuuliza swali hapa la mwisho msanii wetu, afu baada ya hapo watajitambulisha familia zetu nao tuwakuta hapa kama kawaida, ili mradi aweze kunanili. Hivi ni kitu gani ambacho ushaikutana nacho kwa maproducer hivi wakubwa ukasema da, hichi mimi kinanikata sana hichi?
Da, mimi kitu ambacho kwamba kwa producer wakubwa before ilikopo jina kutokana, unaweza kutoka hapa ukaenda studio ya mshikaji ambaye kwamba producer jina lake limeenda, unakuta unaenda bwana blaza, bwana mimi na kipaji nataka niimbe, sema hela yangu shilingi kadhaa, ila kutokana na brand yake producer na kudharau ile, anaona ah, ndugu wangu mimi bwana hela kadhaa siwezi nikafanya naye kazi, si unajua tafuta hela tufanye kazi. Ila hali hiyo inavyozidi kwenda ni na hata yani sisi sasa kwamba upcoming tunaweza tukavunjika nguvu kutokana na vipi, unakuta kweli artist kweli anajua kuimba na kila kitu, ila sasa kubebana. Yaani mimi kwa nashauri sana wa producer na sisi Wasingeli ndio tuna umoja wa kubebana, tubebane katika kila hali kutokana na vipi mtu wewe unamdharau ndugu yangu kaka, inafika mwisho wa siku wewe producer utakopo jina lako lipo pale pale, ila msanii ambaye kwamba ulompuuza kwa maana bwana huyu namna gani vipi, jina lake likalipo juu. Kwa hiyo wewe producer utakuwa unamlilia shida nani? Wewe msanii. Kwa hiyo ipo hivyo. Yaani tusaidiane tu ndugu yangu, haya maisha kaka. Yeah.
Kama mlivyomsikia Young Tozzzy, ila niliwaambia kwamba Na familia zetu hizi tulizozikuta hapa lazima zitajinanili. Utakata hapo utaunganisha, mimi namaliza. Familia zetu lazima zijitambulishe vile vile ili mradi tuweze kufahamiana, tuweze tukaache viva kipaza kimekuja mpaka mtaani kwao. Inakuwaje?
Kama kawaida.
Ubabe.
Ya ubabe.
Wewe unakuja kama nani?
Mimi naitwa Mansuri. Hilo ndo jina langu halisi kabisa.
Mansuri, timu Ubabe.
Ya timu ubabe.
Pamoja sana. Hapa mbele kuna blaza hapa wa CRDB, vipi?
Kama kawa ndugu yangu.
Kama kawaida.
Ya unyama.
Wewe hapo unakuja kama nani hapo?
Bwana mimi naitwa YD.
Idi.
YD, YD.
Ah. Wa kwenye lengo usia YD ndo huyo. Wewe YD ubabe wakuja kama nani?
Mimi nakuja kama meneja support tu wa mdogo wangu, yani kwamba ni mtu ambaye na support yani kazi zake. Kama namkubali sana pia nakubali sana kazi zake.
Maana jina zito YD, unajua mama yangu. Bunge la boss.
Hamna kawaida tu. Si unajua tena.
Oa jamani, nitaweka namba zake hapo chini wadada. YD ndo huyo jamani. Herufi hizi mbili YD mumcheki boss. Anamiliki migodi. Vipi hapo?
Baridi hizo.
Hasa na wazima lakini.
Wazima tu.
Unakuja kama nani?
Kama Mchinje the boy.
Hapa nimekuta bwana mwanangu Mchinja the boy. Ubabe supporters ndio?
Okay.
Hapa kuna mwanangu hapa Blaza mbele hapa kaandika drone vipi?
Kama kawa.
Wewe ubabe wakuja kama?
Mimi nakuja kama Faza Kipombe.
Huyu ndo Faza?
Kipombe.
Huyu ndo Faza Kipombe. Naye bwana na jina zito. Faza Kipombe, wewe ubabe wakuja kama nani?
Da, mimi nakuja kama kusupport mdogo wangu. Si unajua ile kama ndo ile watu wakubwa ne tunambrandi mdogo wetu.
Meneja wa mameneja support.
Yeah.
Basi inshallah tutakutana siku zijazo, ila leo kipindi chetu kimepewa power na ubabe kama unavyoona, mimi pamoja na mwanangu KVG alikuwa nyuma ya kamera, ameweza kusababisha vitu hivi hapa kupaa. Yeye naye ameweza kupewa power na ubabe. Kama unavyojua anaitaga Farboy, Far Wizi, Faila Sufi, Zanzibar Finest kwenye Singeli. Leo tuko pande za Pugu kwa Mustafa. Tukutane katika vipindi vijavyo vya Singeli Connect na Minambaxela Media. Take it.